Mimi na wewe hatujatokea tu, hatujatokea, hujatokea. Unatakiwa ubadilike, namna yako ya kufikiri ibadilike. Najua mnaweza msinielewe kwa sababu ya hali iliyoko kwenye mji huu. Mji huu hivyo, hali ya mji huu iko hivyo, lakini ngoja nikwambie, nimeapa kwa Bwana pasua mahali hapa, kupasua na mto ulishapasuka, na niliwaambia kwa kupitia kongamano hili kuna kitu kipya kitazaliwa kwenye mji huu, na kutokea hapo hali ya watu wa mji huu itakuwa tofauti. Kwa hiyo kuna namna ambayo watu wamekaa, watu wanajua wakienda kanisani wanatakiwa wakaimbe kwaya, na bahati mbaya wakiimba kwaya wanaimba kwaya huku wanaimba kwaya ni wezi, wanaimba kwaya ni malaya. Hata sasa hivi hapo kusema mchungaji pita, nisimamishe wenye mademu hapa na mahawara takataka. Wengine wana wanawake lakini ameng'ang'ania. Siko hapa kuongelea dhambi, niko hapa kukuambia kuna kitu Mungu alikupa kwenye maisha yako na haujui ulipewa. Shetani kwa sababu ya ujanja wake na anajua kusoma. Kumbuka shetani aliweza kujua Yusufu ana nyota nzuri na akahangaika kuua ile nyota aliyokuwa nayo Yusufu, lakini hakuweza. Hali kadhalika na kwako, shetani aharibu kitu chema ambacho kiko ndani yako, na hata kwa sababu mchana wa leo amenituma nisimame hapa, Bwana amenituma nisimame hapa mchana wa leo nikwambie kwamba chochote hatima yako iliyoandikwa mbinguni na imetiwa giza, hilo giza lililosimama mbele ya hatima yako, hilo giza linang'olewa mchana wa leo saa hii katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haunaweza usielewe. Leo Mungu ameonyesha, alikuwa ananionyesha mtu mmoja ambaye anakaribia kuachana na mke wake, amepanga kabisa kumwacha.
Kiweka hapa cha hiyo kutoka hapa kiende kwake kufanya kazi, sio kwamba nimesahau au akipendezi kwenye kamera. Ninataka ule, sijasahau, nimekiweka hapa, kikitoka kitoke na nguvu ya Mungu hapa kwenda kwa huyu.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa sababu nasema vitambaa vilitoka kwenye miili ya mitume vikapelekwa kwa wagonjwa wakapata afya. Kwambia hiyo miwasho, sio tu miwasho tu hapo, kwa sababu akisema baba, sio yeye anaelewa anachoongea, anaelewa wewe. Kwa hiyo nikamwona mtu ambaye anataka kumwacha mke wake. Bwana akanionyesha yule mtu na ameshapata mwanamke, na Mungu akanionyesha yule mke na akamleta nisalimiane naye. Nilipomsalimia yule mtu, kumshika tu mkono, yule mtu ni pepo kabisa. Yaani nikasema kama tu mimi mchungaji nimemshika mkono wake, nikasikia yani kuna nguvu nyingi zinanitoka. Wewe leo umekaa unajadili, unasema sasa huyu mimi kama ni hivyo niachane naye, huyu kama ni hivyo tuwekane kando. Mimi Mungu ninayemtumikia amenifundisha jambo moja: kama unataka kutembea na mimi, hakikisha ukisema unanipenda, wapende wenzako kama unavyosema unanipenda mimi. Kumpenda Mungu ni kuwapenda wanadamu kama nafsi yako wewe mwenyewe. Ukimaliza ndio Yesu anasema kisha njoo ufanye nini? Unifuate. Si ndivyo alivyomwambia yule kijana tajiri, akamwambia Torati inasemaje? Torati inasema hivi, nao utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na jirani yako. Akasema na hiyo unayajua. Akasema hayo nimeyafanya tangu utoto wangu. Akamwambia wewe, hayo mengine ni sawa, unasalia jambo moja, kauza ulivyo navyo. Kuna mengine ulivyo navyo havikusumbui, lakini namna Sikiliza vizuri, najua hauna kazi, lakini leo nimesimama hapa kutangaza ya kwamba milango ya kazi inafunguliwa mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Najua una aibu, ungekuwa una ujasiri, ukimwi wako ungepona saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama Mungu anaweza kuyeyusha uvimbe, kama Mungu anaweza akatungisha mimba kwenye tumbo la mwanamke, kama Mungu anaweza kuponya uti wa mgongo, anashindwaje huo ukimwi na hiyo kansa? Anashindwaje? Oh, sakarika lima repa kaya bakunda masaka yeta saka rima saka yeta saka. Nakusikia mwanangu, una hofu, una huzuni kwa sababu ya familia unayotokea. Ninakosea? Una huzuni kwa sababu ya familia unayotokea, una hofu. Ni hivi, una hofu, unasema sasa mimi nitafanikiwaje? Ngoja nikutangazie, kama leo utadhamiria moyoni mwako, nasikia vizuri, ukaweka kando dhambi, nasikia vizuri, ukaweka kando dhambi, ukawa kama mjinga, ukamtafuta Mungu kwa bidii zote, nisikie vizuri, hakutakuwa na mwanamke yeyote kwenye familia yenu na kwenye uzao wa tumbo la mama yako atakayebarikiwa kuku. Wewe una wasiwasi na mazingira yako, nisikilize vizuri, tupa hayo mazingira. Fanya achia mkono. Si uliwahi kumsaidia huyu mtu? Unamsaidia, umeacha, unaendelea kwa kiwango kile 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 kile, kiwango kile kile, kiwango kile kile, kiwango kile kile. Mwonyeshe upendo. Mwanangu, umenisikia? Umenisikia? Mungu anakupeleka mahali. Unielewa vizuri, vitabu viandike, kwa sababu nakuona una hofu na wasiwasi, nasema nitafanyaje familia yetu nilikotokea. Sikiliza vizuri, familia yenu ya baba yako na mama yako, ni kweli historia yake ni mbaya, lakini kuna familia moja iko hapa inaitwa familia ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye fedha na dhahabu na mali yote na ulimwengu wote ni mali yake. Kuna mtu ana maumivu ya mgongo hapa ni nani? Nani ana maumivu ya mgongo hapa? Nani anasikia maumivu ya mgongo hapa? Hapa hapa iliposhika. Hapa hapa. Kwa jina la Yesu, weka mkono wako hapo. Kaya usaka. Unafunguliwa, hayo maumivu yanaondoka. Hayo maumivu yanaondoka. Hayo maumivu yanaondoka. Baba, nyosha mkono wako wa uponyaji. Kama nilivyonyosha mkono huu, na mgusa kwa mkono wa uponyaji. Uwe mzima, uwe mzima. Nasema uwe mzima. Na shambani ulime vizuri kuanzia leo kwa jina la Yesu. Maana hayo maumivu yanakuzuia hata kulima. Na nielewa wale wenzangu, jembe alifanya kazi vizuri. Tulia, unafunguliwa. Kuna nguvu ya Mungu kama unavyoona iko nguvu ya Mungu juu yake. Kuna nguvu ya Mungu inakufungua. Roho ya udhaifu. Haraka. Haraka. Ungekuwa umesimama nani? Mwanangu Suleiman. Kwa jina la Yesu Kristo. Taka. Taka. Huo mshale ung'olewe. Huo mshale nasema. Huo mshale ung'olewe. Wewe unaweza ukafikiri kwa sababu ya kazi ninazofanya, lakini ngoja nikwambie, na kazi hizo utafanya na hayo maumivu hautayasikia tena kwa jina la Yesu. Taka! Taka! Haraka! Out!
The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo unafunguliwa kabisa. Yaani yakiongezeka ndio yanakwenda. Nasema unafunguliwa kabisa. Unafunguliwa kabisa. Touch. Roho Mtakatifu akuguse. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa ridhaa yako, malaika zako uponyaji, kwa maongozi yako, kwa maongozi yako, waguse. Wewe mzima katika jina la Yesu. Mama, penda basi, penda, nataka kupenda. Hata hali ya kumcha Mungu imeshuka sababu nyosha mikono, nyosha tu mikono, usiogope. Mungu ameiona sauti yako. Nyosha mikono vizuri, nyosha